Naam, asante sana kwa wengi wanaomuunga mkono, wanaomshabikia, walioko katika upinzani hivi sasa wanamuita Sultan, wanaomchukia walioko serikalini wanamtaja kama mfyozi na mtu ambaye kwa kiwango fulani hawiani na maadili mema ya kisiasa. Tunaungana na gavana wa kaunti ya Mombasa, mwenyeji wetu, kwani tumekuwa hapa toka siku ya Jumatatu, si mwingine ila Gavana Hassan Joho. Karibu sana katika studio zetu za muda hapa.
Asante ndugu.
Na pengine nianze na zimwi ambalo limekuwepo kwa muda mrefu katika pilka pilka zako nyingi hivi karibuni tu, wiki chache zilizopita, jambo ambalo wengi wanalizungumzia ni uhusiano kati yako na rais ambao haupo kwa sasa. Lugha ambayo wewe umeweza kuitumia mara kadhaa mbele yake hadharani asipokuwepo au katika hafla zako za kisiasa. Wengi wameitaja kuwa lugha ambayo imekosa heshima, imekosa maadili. Vile vile wengi ambao wanakushabikia wamemtaja rais kukosea wewe heshima, hasa wafuasi ambao wako katika kaunti ya Mombasa na kwengineko. Tupe hali halisi kuhusiana na uhusiano wako na Rais Uhuru Kenyatta.
Well, kwanza acha niseme mimi si umi maneno ama siyarudishi nyuma yale maneno ambayo nimeyasema, na nimesema pale awali na challenge mtu yoyote ambaye ataniambia nimetumia matusi kuzungumza na President Kenyatta pahali popote, na kuhakikishia huwezi kupata. Lakini kuwa nimesema kwamba sisi kama watu wa pwani tumedhulumika kwa kiasi fulani, that I have done, na kama hiyo ndio according to wafuasi wa Jubilee ama president amounts to matusi, then I'm saying here I have no apology to make, kwa sababu walisema kwanza nilikosa heshima kumwambia watu wa Waitiki wasilipe mashamba. Even today if I had another opportunity nitasimama na msimamo ule kwamba hawa watu ni maskini na wasilipishwe mashamba. Or the other one ni ile ya kusema kwamba miradi ni ya zamani. You see, you can't run away from the truth. Ukweli vile ulivyo ndivyo hivyo hivyo. So mimi I think I have a responsibility kama kiongozi wa Mombasa, niko na majukumu ya kuweza kusimama na ukweli, na mtu yote ambaye anaweza kusema ukweli ni matusi, I am sorry but really siwezi kuomba msamaha kwa kusema na ukweli. There has not been an incident ambaye mimi nimemwambia rais kando na miradi ambayo inahusu watu wa Mombasa ama mambo ambayo yanahusu jimbo largely la Pwani. For example, mimi kusema bandari, utendakazi wa bandari ukipeleka Naivasha utakosesha watu ajira na utakosesha watu uchumi wao. That cannot amount to be matusi.
Mheshimiwa, kuna wengine wana mtazamo tofauti kwamba ni wengi ambao pengine wamekerwa pengine na miradi ya serikali, pengine hata na Rais Uhuru Kenyatta katika upinzani, lakini sio wote wanaotoa matamshi kama wewe. Sasa wengine watauliza kwa nini iwe wewe, kwa nini iwe wewe tu kukerwa siku zote na kuwepo kwa Rais Uhuru Kenyatta katika mji huu wa Mombasa ama kaunti ya Mombasa, na hata vile vile kuzindua kama ulivyosema baadhi ya miradi?
Enti, mimi naamini kitu kimoja, Nimrod, binadamu yule ambaye kwanza anamcha Mwenyezi Mungu ni lazima awe mkweli. So for me, yale ambayo ninayasema, I want to challenge anybody aseme ni uongo, kwa sababu mimi nasema ukweli tu, na I think I have a responsibility. Siwezi kuona watu wa Mombasa wanahadaiwa, and I would have done it kwa mtu mwingine yoyote, not necessarily ati kwa sababu president ni Uhuru Kenyatta. No, anybody in that position akifanya mambo kwa njia hii, I believe strongly nina haki na nina majukumu kwa niaba ya watu ambao wamenipigia kura. Kumbuka kuna watu walitoka alfajiri kunipigia kura, niwawakilishe. So therefore niko na majukumu ya kusema hali vile zilivyo bila kuogopa mtu, bila kuogopa position, bila kuogopa kukosa kiti changu ama umaarufu wangu, kwa sababu kwa wakati huu mimi ni gavana na nina jukumu la watu la kuwatetea na kuwawakilisha.
Mheshimiwa Hassan Joho, bila shaka umekuwa mwingi wa kupinga baadhi ya miradi ambayo imeanzishwa au kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kipindi cha hivi punde tu kilikuwa wewe kuzuia kuhudhuria huduma za feri katika eneo la Mtongwe zikizinduliwa kwa mara nyingine. Pengine tueleze kisa kile. Kuna baadhi ambao wanahisi kwamba ilikuwa hata ikiwa wewe ni mwenyeji wa kaunti hii, kiongozi ambaye ni mtajika, ana ufuasi mkubwa, ikiwa huku waliko katika sherehe ile, Je, basi kulikuwa na haja gani wewe kuelekea barabarani na kuzua vioja, ili hali pengine ungekuwa na fursa yako mwenyewe kusubiri ofisini mradi ule ukishazinduliwa, basi uje ukejeli au kuupinga katika nafasi ambayo ungekuwa wewe umeweza kusikika?
Kwanza nataka nikwambie Nimrod, mimi nilikuwa njiani. In fact, they stopped me at the bridge, kwa daraja nikivuka Nyali, nikivuka kwenda island. And they simply told me, "Governor, you have to go back home." First of all, that is wrong. You can't tell me go back home. Kuna uhuru wa kutembea kando ukuwa naenda katika hiyo function. Pili, hiyo function, let me be very clear, na Wakenya wananitizama sasa, it was not a birthday party of an individual or a function of a private company. It was a public function ya Kenya Ferry kwa huduma za wananchi. Na katiba, Article 6 of the Constitution, iko wazi kabisa kwamba katika nchi hii kuna two levels of government. Kuna national government na county government. Na serikali hizi zinafaa, they are distinct but interdependent. Mfano, sisi tumejenga ile barabara. You see the cabro paved road ambayo iko pande ya Mtongwe imejengwa na county government of Mombasa. Sisi tumetia mataa, tumetia walkway. So we have supported the project by providing the support infrastructure. So kwa nini kama mkutano unatangazwa hadhara, they announced it publicly, mkutano, mkutano, rais atakuja hapa. Kwanza, it's a public function. Two, mimi kama I want to tell you, juzi yake kulikuwa na mkutano wa Jubilee. I know where the State House is located. Najua nyumba ya Uhuru Kenyatta pale anaishi. In fact, is my neighbor hapa Nyali. I never went to his house. Sikwenda kwa State House, sikwenda kwa Jubilee function, sikwenda kwa meeting yao yoyote outside ile mambo ambayo yanahusu maisha ya wakazi wa Mombasa that affects me as a governor kuwakilisha.
Pengine nikukatize kwa wewe kusema kwamba hafla hii ilikuwa ni hafla ya umma, ilikuwa ni kwamba hata ikiwa hukualikwa kama kiongozi ama gavana, ulikuwa na haki ya kufika pale kama Mkenya yote ama mkazi wa Pwani.
First of all, to define uwalishi, kwa sababu kama hafla ni ya umma, inatangazwa kwa vyombo vya habari, inatangazwa kwenye magari, huo ni generally ni uwalishi. Pili, I want to tell you, kama mimi sikuwa gavana sasa, I would never have gone to that, even wanted, even imagined going to that function. Nimeenda kwa sababu mimi ni gavana. And I'm saying this, even it's not that the president is Uhuru Kenyatta. I was going to go there because of the presidency, na mimi kama gavana. So it's not individual. They made their choice. Wao tashwishi zao ni kwamba pengine ningeenda pale nikauliza, nimeulizwa baadaye, walikuwa na wasiwasi ile feri ambayo wanaikuwa they are relaunching ina miaka 30 na is one of the oldest ferries. Maybe they thought nitaenda pale niulize, mbona una launch watu wangu feri ya zamani? Why not a bridge? Why not put up sustainable maendeleo kwa wananchi? Labda pengine walikuwa na wasiwasi. And if I had an opportunity, I would have done it.
Pengine nikuulize swali la mwisho la kisiasa kabla tugeukie masuala haya ya miradi ya maendeleo. Jubilee imeingia kwa kishindo na ni dhahiri katika mkoa wa Pwani na hasa katika kaunti hii ya Mombasa. Imeweza kuzoa baadhi ya viongozi akiwemo naibu gavana Hazel Katana. Je, kwa mtazamo wako hilo ni jambo ambalo limekutia joto, tumbo joto, kiwango cha wewe pengine kufanya hasira na wenzako ambao ni mahasimu wa kisiasa katika Jubilee?
Well, I want to tell you, sina hasira na mtu. Mimi nimewakumbusha tu. First of all, kuja kwao hakushtui msimamo wa kisiasa. Pili, hii trend sio mpya. 2013 tuliona similar trend. Watu walikuwa hivi hivi. Then there was much bigger celebrations. Watu wametoka kina Najib Balala, they were made principals katika Jubilee. Small small parties, they were accommodated, celebrations kubwa kubwa. But the result haikubadilisha kwamba wananchi walikuwa pale. So maybe my position is very clear. Hatushtuki kwamba wako waja, ni kwamba wananchi bado wako pale pale katika upinzani.
Tuzungumzie miradi hii ya maendeleo ambayo umeikashifu mingi sana kuhusiana na Jubilee, mingi ukisema kwamba haikuzinduliwa ama haijatekelezwa ama haikupewa ufadhili na serikali ya Jubilee, japo imefanyika na kukamilishwa wakati huu ambapo Jubilee iko serikalini.
No, no, no. For example, nitakuhakikishia mimi, because sasa mimi unajua nikisema kitu nina hakika. Mradi ambao ule wa kwanza watu walisema mimi nilimkosea rais heshima Bamburi, ni mradi that was initiated in 2010. 2010 na ulifanywa ukamalizika, funded fully by the World Bank as a grant.
Mfano sasa barabara ambaye inajengwa pale airport ambayo Jubilee wanasema pia is a grant by UK Aid. We are simply saying, Jubilee, tafadhali, miradi ya kutoka kwa exchequer, kwa tax ambayo mnachukua kwa wananchi, pia sisi kama watu wa Mombasa ama watu wa Pwani tunataka kuiona, isiwe tu kwetu kama si msaada, si mkopo, basi ni mradi wa zamani. I don't think that is wrong.
Basi kwa sauti hiyo hiyo, wale walioko upande mwingine ambao ni mahasimu wako kisiasa katika Jubilee wanahoji vile vile miradi yako ambayo umetekeleza. Wengi wanahisi kwamba umetumia mabilioni ya pesa na miradi hiyo haionekani. Kwa hivi sasa wengine wanataja kwamba kile kinachoonekana wazi kwa yote anayekuja hapa Pwani pengine ni kufanyia ukarabati kwa hospitali ya Makadara na maarufu Coast General, uwanja wa michezo katika uwanja wa Mbuzi ambao unaendelea kwa hivi sasa, lakini hawaoni miradi mingine. Kwa mfano uzoaji wa taka katika kaunti hii ya Mombasa, kandarasi zilizopeanwa kwa sasa hivi hazionekani kutekelezwa maanake.
Well, wacha nikwambie, Nimrod. First of all, nashukuru umeona Coast General that has improved. Two, umeona viwanja vya mchezo. Now I want to tell you something. Tulivyoingia katika county ya government ya Mombasa, kuanzia uhuru mpaka leo, mpaka inception ya serikali ya county, there was only 30 kilometers urban standard roads in the county government in the entire county of Mombasa. Sisi we have already passed 60 kilometers of cabro paved na barabara za lami. We have expanded our major roads. For example, sasa hivi ukipita hapo barabara ya Nyali Kongowea, we have created a new lane that is county government funded project. Sasa hii ukiangalia Mamba, because of the number of traffic, and this is based on research, magari 50,000 takriban yanatoka barabara hiyo per day. We have expanded that road. Tumetengeneza feeder road katika kila mtaa. We have lit up mitaa yote. Ukienda Mombasa utakuta street lights zinafanya kazi. Saa hii tumejenga 8 international standards ECD centers ambayo ina darasa zisizopungua 10. Tumejenga hospitali nane, 6 and 90% complete, level 4 of hospitals in some, for example, Likoni sub county tumeweka mbili because of the nature of the terrain, na Changamwe iko, Jomvu iko, Kisauni of course, Mwakirunge moja, hapa Vikwatani iko moja. We have done storm water drainage 48 kilometers.
Mheshimiwa, kwa kumalizia tu swali langu la mwisho, ulianza kwa kuondolewa walinzi wako, nyumba yako kupekuliwa, ikafika kiwango kwamba huwezi kufika katika sehemu ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekwenda kufungua miradi. Hivi leo tunavyozungumza, kama ulivyotaja jana kuhusiana na akaunti zako za benki zimefungwa hivi sasa. Je, unahisi kwamba maisha yako yako hatarini? Kwa kifupi tu, kwa sekunde chache.
Unajua, President Uhuru Kenyatta alisema kwamba ataninyorosha, one. Then I went ahead and said ataniangusha. So I don't know the definition ile ambayo alikuwa anajaribu kuonyesha, lakini ni sawa tu. Account they are frozen. I am not complaining. Mimi sikuzaliwa na pesa wala sitozikwa na pesa. Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. I still will live, nitaishi na nitaendelea kupata riziki yangu kama vile Mungu alivyopanga.
Ipo nafasi ya kufanya maridhiano pengine?
Well, maridhiano, mimi sina, it's nothing personal for me. Sina kina chuki ya kibinafsi na mtu yoyote. Mimi nasimama na misimamo ya kisiasa dhidi ya maisha ama kuboresha maisha ya watu wangu. That is all I want to do.
Mheshimiwa Gavana, asante sana, muda umeturuhusu tu kuwa na hayo katika NTV Jioni. Tumekuwa tukizungumza na Gavana Hassan Ali Joho kutoka hapa kaunti ya Mombasa, akitueleza kuhusiana na mustakabali wake wa kisiasa na vile vile miradi hapa Mombasa. Bila shaka tutakuwa na muda kuzungumza naye katika siku zijazo kuweza kujua mbivu na mbichi na vile vile sera za baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao vile vile wanaompinga. Naitwa Nimrod Taabu, hadi wakati mwingine. Hivi sasa tunakwenda mapumzikoni, lakini mwenzangu Harith Salim atarejea na taarifa zaidi.